Which is we are very happy for this trip, and we know that this is because of good result of district mock. Also, I want to say about the gifts which we get them when we perform well in our exams. Those gifts are motivate us in our studies, and I know that everyone in the class is want those gifts. And how can we get? Everyone knows by work very hard.
Uongozi wa shule awali na msingi Nusra wilaya Mafia imewafanyia hatua maalum wanafunzi wa darasa la saba mara baada ya kupata matokeo mazuri ya moko wilaya. Masud Mohamed, mwalimu wa taaluma shuleni hapo, ametoa ufafanuzi juu ya ufaulu huo.
Shule imeshika nafasi ya kwanza kati ya shule zote hizi 34. Jumla ya shule zote za hii wilaya yetu ni shule 34, hizi shule za msingi ambazo katika hizo shule 34 shule mbili tu ndo shule binafsi. Kwa hiyo shule yetu sisi ndo ilipata nafasi ya kwanza, na nafasi yenyewe ya kwanza kwa kishindo. Kwa sababu yeye anasema kwa kishindo, wastani wa shule ilikuwa 271. 271 ni daraja A. Daraja A linaanzia ukipata tu 240 positive, yani 241 tayari ushaingia kwenye daraja A. Sasa hapa ilikuwa 271.
Mkurugenzi wa shule hiyo yeye ameeleza matokeo mazuri walioyapata katika awamu hii ni ya mfano wake na hayajawahipo kupatikana tangu kuanzishwa kwa shule hiyo.
Matokeo haya yametufurahisha kupita kiasi, na yametufurahisha kwa sababu tunaona yale maazimio tuliyokuwa tumeyaweka mwaka jana badala ya mtihani wa 2021 basi yanatekelezwa. Matokeo yetu yamekuwa mazuri kuliko miaka iliyopita.
Silima Makungu ambaye ndiye mratibu wa shule hiyo alikuwa na haya.
Mmeanza vizuri, niwaombe muendelee hivyo vizuri. Hapa kinachoonekana mna umoja na mshikamano katika kujifunza, katika kusoma, katika kufanya mambo yenu. Shirikishaneni, shirikianeni katika masuala yote yenye manufaa nayo.
Pamoja na hayo yote, Fatuma Mohamed, mwalimu wa darasa la saba ambao ndio walengwa wa matokeo hayo, ameonyesha furaha yake kwa ufaulu huo pamoja na kuwataka waongeze bidii na kutoridhishwa na matokeo hayo.
Tumefurahi walimu kiufupi, yani hata tukitembea huko nje mtu hajakuuliza wewe ni nani, tayari ushamwambia mimi mwalimu wa Nusra. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmefanya vizuri katika mitihani yenu. Pamoja na kwamba hata walimu wamefanya jitihada zao, lakini kama nyinyi msingetaka kuelewa, msingeelewa. Msilegeze kamba. Yaani sasa hivi ni mwendo wa kufunga, yani kukaza buti.
Baadhi ya wanafunzi nao walikuwa na haya.
Wakati wa kusoma tunaonesha ushirikiano kwa pamoja, tunashirikiana katika kusoma na katika mtihani umakini, tunakuwa tuna umakini katika kufanya mtihani wetu. Tunasoma vizuri maswali na tunafanya vizuri pia. Nachowaambia wanafunzi wenzangu wasitosheke kwa hichi tulichokipata, waendelee kukaza buti, waendelee kusoma kwa juhudi ili kupata matokeo mazuri zaidi ya haya.
Na tunatoa shukrani za dhati sana kwa kuonyesha motisha za kutupa kwa kufaulu mtihani wa wilaya, kutupa motisha nzuri, yani tujitahidi kwenye kufaulu.